Babu. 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 Asha mzigo wako ataka ufungua.
Asha anataka kufungua mzigo wangu mimi.
Ehe. Ehe.
Ah, huyu Asha mimi anatafuta nini?
Twende ukaone, twende ukaone.
Lakini huyu Asha anatafuta nini?
Ataka ufungua mzigo wako, twende ukaone.
Yaani nyinyi watoto mnanichanganya, umenifahamu eh? Mimi ninavyoelekeza hamtaki, kwa sababu mnajifanya nyinyi mnajua sana, au sio?
Twende, ataka ufungua, twende ukamuone.
Huyu Asha anatafuta mimi ubaya, huyu Asha anatafuta mimi balaa, huyu Asha anatafuta mimi matatizo.
Wamuona? Wamuona Asha?
Ah, hii sasa ni shida, kwa sababu huyu na wewe mnanifanya mimi sina akili, sawa? Sasa huu hamkani hamkani, mnajitia nyinyi wakubwa. Angalia sasa, Asha, umeona? Asha, Asha, Asha! Sasa umeona? Sasa huo ubishi wako, nimewambia nini kuhusu mzigo? Tatizo mnajifanya nyinyi ni wakubwa, hamtaki kusikiliza maneno yangu eh? Sasa hebu kaa huko, kaa huko niwaambie babu, nyinyi bwana, mnajua nyinyi mnajifanya wabishi. Wewe Atiu na wewe Asha, mimi katika kumbukumbu zangu labda nimesahau. Hebu jaribuni kuleta fikra, alafu mniambie niliwaambia nini kuhusu mzigo. Semeni basi, mnanyamaza nini? Asha, niliwaambia nini kuhusu mzigo? We mtoto umekuwa jeuri sana. Wewe umewaambia nini kuhusu mzigo?
Kuntuambia tusiufungue.
Sio kuufungua, tunaambiwa mzigo hata kuugusa msiuguse.
Sasa kwa nini kuntuambia tusiufungue?
Humu hamna chipsi, hamna mshikaki, hamna batata wala hamna badia, sawa? Hivyo vitu vipo shuleni huko. Hii nimekwambia vipi? Humu mna hazina mzito, umri wenu bado haujaruhusu kuona kilichokuwemo. Tunaambiwa mzigo hata kuugusa msiuguse.
Sasa kila siku twaingia humu ukituambia tufagie, twaingia twafyagia, twaunyanyua, twasafisha hapo, twaurejesha hapo hapo.
Ah, mnakosea sasa hivyo, mnaugusaje? Kwa nini mnaugusa? Nani aliwapa ruksa kuugusa?
Sasa tutafyagia vipi? Bila kuunyanyua huo hatuwezi kufyagia.
Hakuna cha nisikilize, nimeshasema mzigo usiguswe, mzigo usifunguliwe. Sasa wewe mnajitia kufagia. Kuanzia leo hakuna kufagia humu ndani, asifagie mtu yoyote, nafagia mwenyewe.
Sababu tunataka kujua kwenye huu mzigo kuna kitu gani mu ndani yake.
Wewe unataka kujua nini? Nimeshakwambia huu mzigo, hebu nisikilizeni, kuweni watulivu, sawa? Mimi lengo langu huu mzigo ilikuwa ni mkabidhi marehemu baba yenu, sawa? Lakini amepita. Sasa nikaona niwakabidhi nyinyi, lakini siwezi kuwakabidhi sasa wakati mkiwa wadogo. Huu mzigo una mambo makubwa na mazito, sawa? Subirini mkuwe muolewe, niwakabidhi mzigo. Sasa cha nini kikwate? Lakini kwa sasa hapaswi kujua kilichokuwemo humu, sawa?
Wewe kuntuambia tusiufungue, basi tufungulie tuone hicho kilichomo ndani.
Unataka kuona nini wewe? Eti mbona unanikausha kifua wewe? Unataka kuona nini humu? Niambie basi. Unaweza kikachanganya akili yako, sawa? Nimesema vipi?
Kama babu yako mimi ndo alwata ni mzee Sadi, nimesema mzigo usifunguliwe. Sasa nyinyi fahamuni nilolisema kwamba mzigo usifunguliwe na wala usiguswe.
Usifunguliwe.
Hiyo ndo maana yangu. Hivi ninavyozungumza mimi nimeamua kuujengea kihame katika hii shamba yangu. Unaona, sikuweka nyumbani mzigo. Kwa nini? Mazingira haruhusu ukae nyumbani. Hapa uko salama, hauibiwi na wala hatotokea mtu wowote akaja kufungua mzigo bila idhini yangu. Umeona jaribio dogo alolifanya dada yako, nini kimetokea?
Kanganda.
Sasa halikadhalika kwa yoyote atakayefanya jaribio la kuiba, kuugusa au kuusogeza, kitakachomkuta asilie na mie. Sawa?
Kwani babu, huu mzigo kuna upata wapi?
Huu mkoba mimi ni huu ni urisi. Babu yangu mimi karisi kwa babu yake, na babu yake karisi kwa babu yake. Ni makarne, huwezi kujua ni makarne mangapi mkoba umetembea. Sawa? Na mimi natakiwa niwarisishe nyinyi. Sasa huu ndo utaratibu wa huu mkoba.
Babu, kwani huu mzigo una faida gani?
Huu mzigo nimesema vipi? Faida inayo na mtajua baada ya kuwakabidhi. Sawa? Hapaswi kuona kilichokuwemo. Siku ya kuwakabidhi ndio mtaona.
Sasa babu, huu mzigo kama una vitu vya maana au kama una dhahabu pengine una vitu vizuri vizuri, una mali, kwani tusiupeleke nyumbani na sisi tukafaidika nao?
Huu mkoba una faida, sawa? Na faida ya huu mkoba zaidi ya dhahabu, zaidi ya kitu chochote unachofikiria wewe. Sasa nimesemaje? Si mkoba wa kukaa nyumbani, huu mkoba ni mkoba wa kukaa huku, na ndio maana nimeutengezea kihame katika kodi yangu, sawa? Ili nyinyi muwe mnakuja huku na mimi, ili mkoba uwazoee.
Babu, mimi nilikuwa nina wazo. Hayo mazingamu yaliyokupo humo yatoe. Yaani hata mtu akiufungua asigande.
Unanipa hasira sana hayo mawazo yako mabovu. Sasa huu mkoba unajilinda wenyewe na sawa, na mimi usiniambie niondoshe hizo mizimu ili mtu akija asigande, afungue, afanye anavyotaka, afanye vurugu vurugu, tafrani. Sawa, hilo haliwezekani. Cha msingi mimi naongeza mashambulizi, naongeza ulinzi. Baada ya kuganda, ukigusa tu na yayuko napotea. Na wewe umetoa hilo wazo ili upate upekuje pekuje humu. Yaani mnapenda sana, mnapenda sana tatizo lenu nyinyi, mnapenda ufukunyuku, na ndio maana wewe ukaganda hapa. Kilichokufanya ugande ni ulinzi uliokuwepo, uko imara, na sio peke yako, kuna watu wanakuja katika hichi kihame wanaganda pia.
Basi sema nao. Sema nao hivyo, tukitaka kuugusa, tukitaka kufungua, yaani hata mtu akitaka kufungua, akitaka kuugusa asigande. Sema nao japo kidogo.
Sifanyi hivyo, wewe huwezi kunighilibu akili, sawa? Usinighilibu akili mkapata kuja kuangalia kilichokuwepo, mnataka uchunguzi. Hapo uchunguzi hauwezekani. Kwa mzee Sadi na huu mkoba hakuna cha kuchunguza, sawa? Hebu nyanyuke twende zetuni huko niwaambie nini tena huku. Kama sikuja nyinyi hamkuja na mimi, msije peke yenu huku, maana shaona mnataka kuharibu. Hii ni mila na silka, hamuwezi kuijua kwa haraka. Subirini kwanza mkuwe wakubwa. Mnanihangaisha bure bwana, na mkileta ubishi mtajua mimi vya kufanya.
Asha, hebu subiri. Subiri kwanza. Mwache babu kwanza aondoke.
Hayupo, kashaondoka.
Wajua nini?
Haiwezekani babu, sio ule mkoba atuzuie kuufungua. Itakuwa mna kitu mle.
Mle sasa kuna kitu mle ndani. Kwa nini mimi nimefungua nimeganda?
Hapo sasa itabidi tuchunguze. Na wasiwasi, sijui kama hamna miguu ya watoto wachanga mle na mikono.
Asa ingekuwa basi kungenuka.
Na wasiwasi mie babu Mwanga. Haiwezekani kutukataza vyote vile tusifungue mzigo.
Mle itakuwa kuna madini. Maana sikia kwa kichima misingi ya madini mle.
Wewe tamaa hizo zitakuponza.
Si tamaa.
Sasa cha msingi twende zetu nyumbani. Kesho tukijaliwa twaje tunaufungua.
Twamvizia kashinda kondeni.
Ehe. Tutamvizia hayupo, yuko huko kondeni. Tutaufungua sie tujue kilichomo.
Nakwambia mtoto na roho ngumu wewe. Mtoto na roho ngumu wewe. Tena nakwambia una roho ngumu. Wewe haya makuti meshakwambia. Nakwambia unisaidie kwa buruta. Basi pia hiyo kuburuta pia nkushinda.
Basi wayaweza hayo.
Kamena yaweza haya. Naweza wapi ni kwa jukumu langu tu hili. Ila mimi nakwambia wakuwa vibaya. Wakuwa vibaya. Haya. Sasa adabu. Mwacheza ndako, ona huo ndako ndo utakaokulisha. Tena kama nilivyokuambia, ukimaliza hapa ende kwa Sudi ukamwambia aje aliweze kibanga. Wala kuja pika nje. Haya. Maana nakwambia hiyo jeuri wewe hasapo inahamia. Unjuba vibaya. Usije nipiga jiwe la kichwa mie. Aha.
Wanajiwacha eh. Ah.
Aha, Rastadi.
Aha. Wanajiwacha.
Rastadi.
Habari bwana.
Kwema he.
Ah, gazeko.
Nzuri.
Salama lakini.
Salama bwana.
Ah, bwana, yale mambo bwana nimefanikiwa bwana.
Yepi vile?
Nilikwambia kama nimechukua kiwanja hapo kwa jamaa mzee Machafuko yule.
Hicho kiwanja usemacho.
Ndio.
Wanaambia kivipi?
Kiko pale kwenye kama kuna kama muembe mkubwa hivi.
Ehe.
Kuna na mudanzi.
Ehe.
Nimeambiwa kile kiwanja bwana nimeuziwa mie, lakini kuna watu kama watu watatu ambao wamekichukua. Sasa badala ya mzee Majaliwa, sasa mwingine ndio siwezi kujua ni nani.
Ehe.
Naambiwa baada ya mzee Majaliwa kauziwa na mwingine.
Kuna na nkungu mdogo.
Ndio, kuna mkungu mdogo, ndio.
Mame yangu we.
Pembeni kuna mkungu mdogo.
Nakwambia vipi?
Ndio.
Kile kiwanja changu. Kama kiwanja hicho, mie kile kiwanja ninauziwa.
Ndio. Kuna unauziwa?
Na ninauziwa, ninaambiwa mie washauziwa watu wawili baada ya mie. Mmoja ni nze nani, nze Sudi.
Ndio. Hicho
Nekuwa hinzinga huyu mtu wa pili. Wele kumbe maana naambiwa kwamba chenda
hamuna, hicho itakuwa ni chengine. Mimi changu mimi akijauza na watu wawili, changu mimi ni kimoja, nimeujua mimi tu.
nsikiliza kwanza. Nsikiliza kwanza Rastadi.
Ndio.
Kiwanja usemacho kina mwembe dodo, kina mparachichi.
Ndio. Ndio. Pana muparachichi ule unoza sana.
Sasa hivi ushakuwa na maua maua.
Ya.
Halafu kuna na nkungu ndogo.
Ndio. Pale kile ndo nilichokichukua.
Sasa mimi nakwambia hivi, kile kiwanja tena nakwambia nakuhusia hasa Rastadi, usije kwendapo kukijenga kile kiwanja changu.
Ndio. Lakini
Huyo alokuibia, huyo alokulilia pesazo, nenda huko mfuate akakupe pesazo.
kile ni changu kwa kibacha kile kiwanja nimesha kiwanja ni cha kwangu, na kesho naenda kutia gari za mawe.
Ushatapeliwa.
Sijatapeliwa, umetapeliwa wewe. Kiwanja kile mimi ndo nilichokilipia.
Mimi nakwambia kile kiwanja ni changu. Na
Kiwanja cha kwangu mimi bwana wewe, kiwanja vipi? Kiwanja ni cha kwangu mimi kile.
oleo. Mimi nakwambia je, pale hujengi.
Ndio. Ah, ujengi wewe, mimi nimeshalipa kila kitu. Kila kitu nimeshalipia kile kiwanja.
Pale hujengi hivyo.
Hujengi wewe. Hujengi wewe bwana. Kile kiwanja ni changu. Cha kwangu kiwanja kile.
Pale hujengi, wewe piga kelelezo pale hujengi.
Kiwanja cha kwangu sijengi vipi?
Mie nishakwenda pesa, we wenda kupiga jini bubu watu wakuulize nenda kajiteke nyenye cha kujenga kule.
Kibacha kile kiwanja kila kitu tayari, kwa maana kile mimi kile huwezi kuninyang'anya na huwezi kuniambia.
Unijue?
Kama wewe itakuwa wewe ni Mpemba sijui ni nani, mimi nitarudi nitakufanyia chochote kile kwa kile kiwanja bwana.
Nakwambia mimi nakwenda toa pesa chungu nzima. Halafu leo amba jambo we Mimi
Asija kajenga mtu. Kama mmejenga kwa ajili sijui wewe na familia yako, kile ni cha kwangu.
Kile kiwanja changu na kama wewe mwanamume, kama mtu mume, kapeleke gari ya jiwe. Nakwambia mimi kama sekutie sekupa jini bubu wewe, ukanumanuma mtaani humu. Ah, wewe piga mswaki, ukishamaliza utanambia. Pale kile kiwanja mimi natoa pesa zangu, tunauziana kwa nani hasa huyu nani huyu mwanasheria.
Ya. Kwa nani? Kwa nani? Mimi nakwambia, nikija nikakukuta tu kule na kupiga mapanga.
We.
Nimeshakwambia, nikija nikakukuta kule na kupiga mapanga.
Tunataka na vipigi mpaka kupambazuke. Na mashahidi nao. Kile kiwanja changu.
Huna shahidi bwana. Mimi kibacha bwana mara niende tangu bwana, kwa sababu huna shahidi hata mmoja. Kiwanja kile mimi nimeshakwenda na nimeshalipa kila kitu, kila kitu.
Mwanangu asikia baa hiyo, dunia ilivyoharibika hii.
Nakwambia mie.
Ndio.
Kunaambia nini?
Nakwambia pesa usende zinunulia kiwanja hizo, tafuta mke uoe.
Wewe
Unamwacha mama hapa.
Yeah.
Haya, haya.
Hilo ndo la muhimu.
la muhimu.
Kama tafuta mke, tafuta mke tu, kwa sababu hiyo habari za
Kwanza wewe nakwambia shika adabu.
Ndazi za mama hizo.
kile kiwanja achana nacho.
Haya, wayaona hayo?
Wewe mtoto wema.
Mbora haswa tuko tunkaa kwa raha na furaha.
Na mimi nenda zangu.
Hizo.
Muhimu wewe fuatilia maisha hayo ya mengine ya mke, lakini kiwanja achana nacho.
Wewe ondoka hapa.
Kiwanja hakikuhusu.
Wewe nakwambia vipi?
Mimi kile naenda kujenga.
Haya, wewe kama mtu mume katika pelekeo gari ya jiwe.
Mie kile naenda kujenga na kusubiri uje.
Wewe nenda. Ela nakwambia salamu zangu mimi utakuja zipata. Pindipo ukishusha ile gari moja ya jiwe, utakuja ona. Na wewe mjinga wewe. Mimi maneno ya kipumbavu sinaambie. Unifahamu eh? Unifahamu ila siku nakufahamisha. Watoto watu wazima wazungumzapo, fumba mdomo.
Lakini baba, mwanzo ninakwambia haya pesa usenda zitupa hizo bure. Nakuonea huruma saa hizi. Ninakwambia pesa hizo usende ziharibu, usende nunua kiwanja, tafuta mke uoe. Kumwacha mama hapo sijui takosa lilo kufanya. Kumkwenda zinunulia kiwanja. Mbora haswa.
Na ndako acheza.
Ehe.
Toto jeuri anaambia mimi maneno watoto wanatofikia adabu wewe. Eh? Hayo maneno kunaambia mimi hayo.
Nakwambia mie. Razi za mama hizo za kuhangaisha. Wahangaika kumwacha sio kwa sababu gani? Razi hizo za kupata ndogo ndogo.
Hivi.
Haya, hayo kiwanja kishauzwa na watu sita. Utajijua mwenyewe.
Kwa hiyo roho baridi imeshatapeli. Usiniibia jiwe.
Pesa ushakwenda zitupa.
Shakwambia tangu mwanzo.
Pesa ushakwenda zitupa utajijua.
Ondoka hapa. Ondoka. Nitoke hapa.